Bismillahi rahmani rahim. Ndugu zangu wapenda kheri, nyumba ya mjane ya watoto mayatima kwa bahati mbaya imeungua yote, hawajulikani wataishi wapi, hali yao ni mbaya. Nimefika nimeona, wallahi ni masikitiko makubwa na mazito. Nyumba ya vyumba sita, vyumba sita hali yake ni mbaya, vyumba sita vyote vimebomolewa chini. Hali ni mbaya sana, hana watoto nane, hajui watakula nini, watalala wapi, wataishi wapi. Mwenyezi Mungu atunusuru, Allah atupe mwisho mwema, Allah wajalie sana hawa ndugu zetu. Ni mtihani mkubwa mkubwa.
Salamu aleikum. Mimi ni mama mjane niliyounguliwa na nyumba kama hii. Nina watoto yatima, mume wangu kashakufa mwaka 22. Naomba msaada wa matengenezo ya mabanda nistiri na wanangu, maana nyumba hii ilikuwa inaniwezesha wanangu kusoma, kula, mavazi na malazi. Naombeni msaada. Hii nyumba kwa kuangalia kukarabati na gharimu hata milioni 5. Nawaombeni msaada.
Naitwa Saidi Muhammad Ibrahimu. Tunaomba utujengee nyumba yetu.
Naitwa Daudi Mohamed Ibrahimu, naomba utujengee nyumba yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah tabaraka rahmani. Ndugu zangu wapenda kheri, mbele yenu kuna mama yetu ni mjane, ana watoto mayatima nane. Katika watoto mayatima nane, mmoja ndiyo kaolewa, alhamdulillah, ndio huyu hapa. Masha Allah, kilichotokea hapa kama mnavyoona, mama yetu alikuwa anawasaidia watoto hawa mayatima kwa kutumia hii nyumba kimakadhi, na alikuwa na vyumba viwili vitatu kupata mia mia mbili kwa kuwanusuru na kuwasaidia hawa watoto. Allah akampa mtihani mkubwa ndani ya Ramadhani, katika kumi la mwisho inakaribia Idi, nyumba yake yote imeungua. Nyumba ya vyumba 12 vyote vimeungua, ndugu zangu wapenda kheri, na nyumba nyingine yote imedondoka. Ukarabati wa hii nyumba, kununua bati, kuweka gypsum board, kuweka umeme, vyumba vyote hivi vilivyokuwepo hapa, moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, vyumba sita, thamani yake ni shilingi milioni 5, na huyu ndiyo fundi wetu. Ndugu yangu, huyu mama hana watoto mayatima nane. Huyu binti ana chumba kimoja anakaa na mume wake. Vipi watoto atawaweke katika mazingira gani? Watakula nini? Watalala wapi? Na sehemu walikuwa wanapotegemea nyumba imedondoka. Mpenda kheri, gharama ya matengenezo kumnusuru Muislamu mwenzetu, kumnusuru ndugu yetu mpenda kheri mwenzetu inagharimu shilingi milioni 5. Hajui ataipata wapi. Watoto wanasoma, nguo, sufuria, vyombo vyote vimeungua na moto, na jengo ndio nyuma yetu hapa. Mpenda kheri, tunachokiomba nini kwako wewe mpenda kheri? Tunaomba msaada. Vipi watasaidiwa huyu mama pamoja na watoto wake, kuwasaidia kuwafanyia ukarabati wa nyumba warudi kwao, au aidha kuwatengenezea makazi mazuri. Fundi anasema shilingi milioni 5, bati na baadhi ya tofali na sehemu palipoharibika, inshallah inaweza ikakizi mahitaji hayo, kuwafanyia prayer warudi watoto hawa hali ya kuwa ni mayatima. Jumla watoto wapo nane na mama yetu ni mjane. Ndugu yangu, fanya kheri kwa ajili ya Mola wako na Allah tabaraka rahmani atakulipa. Hatuna mengi zaidi ya kusema shukrani, mpenda kheri, asante, afwan.